Na huku wakazi wengi na waniaji nyadhifa za uongozi wakiendelea kupuuzilia mbali demokrasia ya mazungumzo kati ya siasa za kaskazini mashariki mwa Kenya, viongozi wengi wa kisiasa pia wamepongeza juhudi za wazee kukuza umoja kwa kuhakikisha maelewano kati ya jamii mbalimbali. Yanajiri huku baraza la wazee la Garin likimuidhinisha mbunge Ahmed Abdilsalan kuwania muhula mwingine wa kiti cha ubunge wa Wajir Kaskazini kwa tiketi ya chama cha ODM. Abdilsalan alichaguliwa miongoni mwa wagombea wanane kupitia mfumo wa demokrasia ya majadiliano baada ya mchakato mrefu wa miezi 6.
Let me first and foremost take the opportunity to thank the great Gareng Council of Elders for giving me an opportunity once again to serve them as the Member of Parliament for Wajir North constituency. I am humbled to receive this strong support from the elders. Indeed, I have demonstrated humility by, just like the new aspirants interested in the position, to start from the very initial stage, to take part in all the process. And I have made my acceptance remark. I have undergone an oath to support that anybody the community will endorse for the position is the one I will support.
Na kivumbi kinatarajiwa tena katika bunge la kitaifa wiki hii baada ya spika wa bunge hilo Justin Muturi kuitisha vikao vitatu siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kujadili mswada wenye utata wa sheria za